Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fih, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia mimi na wewe kukutana katika siku adhimu yaumul Jumaa, lakini pia ndani ya mwezi mtukufu katika miezi mitukufu, mwezi wa Muharram, lakini pia tukiwa katika mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1442 Hijria. Walillahi alhamdu, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo hii ndugu zanguni, kidogo tuelezane kuhusiana na mambo ambayo yanapatikaniwa ndani ya mwezi wa Muharram. Ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu ndugu zanguni, na ndani yake ipo funga ambayo ni funga bora sana baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna funga ambayo inapatikaniwa ndani ya mwezi wa Muharram, ni funga bora sana baada ya kufunga mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Basi ikiwa kama utataka kupata fadhila nyingi, utataka kupata thawabu nyingi ndani ya mwezi huu, mwezi wa Muharram, ndugu yangu usichelewe, ndugu yangu usikupite siku hii tukufu katika masiku matukufu sana. Siku yenyewe ni siku ya Ashura, ni siku ambayo ukiitazama kihistoria ndiyo siku mzee wetu nabii wetu Musa aliweza kupata nusura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na Firaun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnusuru Mtume Musa kutokana na dhiki na tabu ya Firauni pale ambapo alipomwambia ipasue bahari na kuipasua, Musa alipita na watu wake, na Firauni aliweza kugharikika, kwa maana Firauni aliangamizwa na jeshi lake ndani ya bahari ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia siku hii kutuwekea utaratibu. Tukio hili lilipatikaniwa ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Muharram. Mwezi huu ndugu yanguni, ndugu yangu Muislam, ndugu yangu mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukifunga siku hiyo utapata faida kubwa na utapata tija kubwa sana. Na hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi aliyopokea Abu Huraira. Abu Huraira anatuambia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, afdala siyam ba'da Ramadan shahrullah al-Muharram. Sadaqa Rasulullah. Bora ya funga baada ya mwezi wa Ramadhani ni funga ya mwezi mtukufu, mwezi wa Muharram. Ndugu yangu, mwezi wa Muharram ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu. Lau kama utauzingatia na ukaufanyia kazi, ipo faida kubwa ambayo utaipata. Faida zake ziko nyingi sana, tena faida zenyewe anatueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Na Mtume kwa nini ametuambia tufunge? Ametuambia tufunge kwa sababu Mtume alipoingia katika mji wa Madina aliwakuta Mayahudi wakiifunga sunna hii, kwa maana wakishukuru kuhusiana na tukio lile la mzee wetu mzee Musa. Sasa Mtume Muhammad baada ya kusikia maneno haya kwamba Mayahudi wanafunga kuhusiana na siku ile ya mwezi wa Muharram ambayo ni mwezi 9 pia kwa mwezi 10, Mtume akawaambia masahaba, akawaambia na sisi tufunge, kwani sisi tuna haki kubwa sana kuhusiana na Nabii Allah Musa, kwani sisi Musa naye pia tunamuamini katika yale ambayo alituelekeza, na sisi tunamuamini kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuna haki kubwa sana kushinda hata hao ambao wanaofunga kwa lengo la kushukuru. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi ambayo iliyopokelewa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba anasemaje? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama yauma Ashura wa amara bisiyami, muttafaqun alayh, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia sama yauma Ashura, fungeni siku ya Ashura. Kwa nini mtafunga?
Kwamba mkifunga siku hiyo kuna fadhila kubwa, kuna ubora mkubwa, kwa sababu ni siku ambayo ipo ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wenye fadhila kubwa, mwezi wa Muharram. Alafu linakuja tukio hilo kwamba Mtume ndio akawaambia masahaba, fungeni siku ya Ashura. Lakini pia wa amara bisiyami, Mtume akawaamrisha kuhusiana na siku hiyo kuifunga, kwa maana Mtume alipoambia fungeni, lakini pia akatoa amri ya kuitekeleza sunna hiyo. Ni sunna adhimu, ni sunna tukufu ndugu yangu Muislamu, ukiitekeleza kuna fadhila kubwa utazipata na kuna tija kubwa sana. Miongoni mwa tija ambayo utaipata, anatueleza tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa an Abi Qatada radhiyallahu anhu, kwamba imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Qatada anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila an siyami yaumi Ashura, Mtume aliulizwa kuhusiana na funga ya siku ya Ashura. Mtume akasema, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema aje Mtume, yukaffiru sanata almadhiya, kwamba funga ya siku ya Ashura inafuta madhambi ya mwaka. Subhana al-malikul haqqul mubin. Ona fadhila zilizokuwa kubwa ukifunga siku moja siku ya Ashura, ni mwezi 9 ukiambatanisha na mwezi 10. Ndugu yangu, ukifunga siku mbili hizi fadhila kubwa utazipata, kwani fadhila zenyewe ni kufutiwa madhambi yako. Yukaffiru as-sana al-madhiya, unafutiwa madhambi ya mwaka ndugu yangu yaliyopita. Subhanallah, fadhila kubwa. Siku mbili kwa siku tatu ni bora sana juu yetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye pia wakati anaeleza maelezo haya akiwafundisha masahaba kuhusiana na siku ya Ashura, kuhusiana na funga ya Ashura, Mtume akawaambia, na mimi ninataraji katika maelezo yangu, laiti kama itanikumba hiyo itanikutia, basi nitafunga mwezi 9 pamoja na mwezi 10. Hilo tunalipata wapi? Inapokelewa tena katika riwaya nyingine ambayo imepokelewa kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la in baqitu ila qabilin la asumanna at-tasi'a, rawahu Muslim, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba la in baqitu, kama Mtume angebakia ila qabilin, yani akabakia mpaka akakumbana na mwezi wa Muharram, basi nini atafanya? La asumanna tasia, hakika Mtume angefunga siku ya 9, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam angefunga ile siku ya 9. Ona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyoonyesha utukufu, angefunga siku ya 9 lakini pia na siku ya 10 katika riwaya nyingine. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kuhusiana na funga ambayo ina fadhila kubwa baada ya mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Si funga nyingine isipokuwa ni funga ambayo inapatikaniwa ndani ya mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu. Ndugu zanguni Waislamu, ndugu zanguni wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufunge funga hii kwa lengo la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye haja yake mbalimbali ambayo ameikusudia ndani ya nafsi yake, basi amuombe Mola wake amtekelezee. Hususan tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu, lakini pia tupo katika mwezi mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu. Walillahi alhamdu. Ndugu yangu, una lako, una shida yako, funga, muelekee Mola wako. Mola wako Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wewe, yupo karibu na wewe. Ikiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitambua siku hii na kuwaambia masahaba wafunge, mimi na wewe tunashindwaje kuitambua siku kama hii? Tuitambue siku kama hii, siku adhimu, siku tukufu, kwa lengo na makusudio ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe takhfifu, atupe heshima. Mwenyezi Mungu awafungue wale ambao waliokuwa wamefungika katika vifungo vilivyokuwa vigumu. Lakini pia muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie, kama ulikuwa unahitaji kupata mke, basi Mwenyezi Mungu akupe mke bora aliyokuwa salama na amani. Lakini pia kama unahitaji mume, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufunga ndani ya funga hiyo ya mwezi huo, mwezi wa Muharram, Katika siku ya Ashura muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie kheri zilizokuwa kubwa, akujalie mke aliyokuwa mzuri, mke ambaye utaweza kutulizana naye katika maisha. Lakini pia nyie wazazi ambao ni walezi wa watoto, ikiwa mwanao anakusumbua, nafasi kama hizi za sunna kama hizi ndio wakati unapofunga unamuombea pia mtoto wako, Mwenyezi Mungu amfungue, Mwenyezi Mungu ampe salama na amani katika weledi wake, ima katika maisha yake anayofanya katika kujiendeleza. Lakini pia lingine, wewe ambaye unahitaji kazi, unatafuta kazi kila siku, unapeleka ma application mbalimbali kuomba, unakosa. Ndugu yangu, fursa na wakati ndio huu. Tumia fursa hizi adhimu kufunga. Ukifunga, funga yako inakupeleka kuwa na uchamungu. Ukiwa mcha Mungu, ule uchamungu, maombi yako kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa mepesi, tena yanawepesika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu dua ya mcha Mungu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa inakubalika, haina kificho wala haina pazia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atupe kila aliyokuwa ya kheri. Lakini pia tumepata taarifa kutoka kwa bwana mkubwa wetu, kutoka kwa mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, akitueleza kuhusiana na kufunga siku tatu ambazo akiambatanisha kwa maana ni tarehe 29, tarehe 30 pamoja na tarehe 31, kwa maana ametuwekea siku tatu tufunge, ambayo itakuwa ni mwezi 9, mwezi 10 pamoja na mwezi 11. Walillahi alhamdu, tunatekeleza maamrisho kwa sababu yeye ni kiongozi wetu na yeye ndio ambaye anatuongoza katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ndio mufti wetu. Tamko hili amelitoa katibu wa ulama, si mwingine isipokuwa ni Sheikh Hassan Wachizenga. Yeye ndio ambaye amepata maelezo haya kutoka kwa mufti wetu akituelekeza kuhusiana na suala hili. Ndugu zanguni Waislamu, kutokana na sisi tunachukua maamrisho kutoka kwa kiongozi wetu, basi niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kuitekeleza sunna hii adhimu, sunna ambayo ina munasaba, kwa maana ina nasi ya hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iko sahihi, haina mashaka. Ukiitekeleza ndugu yangu, utapata fadhila na utaona tija ya funga hiyo, utasamehewa madhambi yako, lakini pia utakuwa umepata siku bora miongoni katika siku bora, utakuwa umeipata siku tukufu katika masiku matukufu. Walillahi alhamdu. Lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu ya Tanzania. Mungu aipe amani nchi yetu, tudumu katika utaratibu wa kuwa na amani iliyokuwa salama na iliyokuwa nzuri, hususan katika kipindi hichi ambapo tunaelekea katika masala ya uchaguzi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na utukufu wake na kwa baraka ya mwaka huu, mwaka mpya wa Kiislamu, lakini pia na kwa baraka ya mwezi huu, mwezi mtukufu, mwezi wa Muharram, Mwenyezi Mungu aipe amani nchi yetu. Mwenyezi Mungu atufungue katika yale ambayo tusiyoyajua. Mwenyezi Mungu atuainishie, atupe viongozi waliokuwa bora, viongozi ambao wenye hikma na busara katika kutuongoza katika nchi yetu ya Tanzania, ili salama na amani iweze kupatikaniwa na malengo yaweze kupatikaniwa ya nchi yetu, lakini pia na malengo ya wananchi yaweze kupatikaniwa katika usawa uliokuwa mzuri. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie yale yaliyokuwa ya kheri. Ndugu yangu, usisahau kufunga. Kufunga siku ya Ashura ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni katika utaratibu wa mzee wetu Mzee Musa, Nabii Musa, naye pia Allah Subhanahu wa Ta'ala alituletea utaratibu na Mtume akatuelekeza tufunge siku hii kwa lile ambalo Mungu alimnusuru mzee Musa. Nasi tunamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru na kila mabala yaliyokuwa. Mwenyezi Mungu awaponye wagonjwa wetu. Mwenyezi Mungu ainusuru nchi yetu kutokana na mabalaa na majanga, kutokana na fitna, kutokana na kila ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe unakijua na Mwenyezi Mungu wewe unakiona. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungue na atuongoze katika njia ya haki. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.